Ni mojawapo wa benki zenye uzoefu wa miaka mingi zaidi nchini, benki ya Cooperative ikikubali kuzingatia sheria mpya iliyoidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta wiki hii. Ina maana kuwa maelfu ya wateja katika benki hiyo watapata mikopo kwa riba isiyozidi asilimia 14.5 kuanzia leo. Katika taarifa kwa wasimamizi wa matawi mbalimbali wa benki hiyo, mkurugenzi mkuu wa Cooperative Gideon Muriuki ameeleza nikinukuu, ili kuwezesha biashara kuendelea, huduma zote mpya za mikopo zitatolewa kwa riba ya asilimia 14.5, ikiwa asilimia 4 juu ya kiwango cha Benki Kuu ya Kenya cha asilimia 10.5. Mwisho wa nukuu. Na huku benki ya Cooperative ikichukua hatua hiyo, benki zingine zingali zinasubiri ushauri na mwelekeo kutoka kwa Benki Kuu kuhusu ni asilimia gani inafaa kutumika, pamoja na taarifa kamili za sheria mpya ambayo kisheria inafaa kuanza kutekelezwa majuma mawili baada ya kuchapishwa katika gazeti la serikali.
I think the assumption has been that that rate is the central bank rate. But we have got a number of possibilities. Central bank may opt to use the Kenya Bank's reference rate. It may opt to use the central bank rate. It may opt to determine another rate for purposes of applying the law. So that's still left to the guidelines that will be given by the central bank.
Sasa macho yote yataangazia benki zingine kuhusu hatua watakayochukua, wakati ambapo baadhi ya wadau wametishia kwamba wafanyabiashara na Wakenya wa viwango vya chini vya uchumi huenda wakakosa mikopo, benki zikihofia wateja hao huenda wakashindwa kulipa, gharama ikitarajiwa kupanda kutokana na riba za chini. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.